Karibu Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ili upate mpenzi wa ndoto zako, zingatia haya mambo manne haraka. Cha kwanza, tengeneza mikakati ya kuachilia yaliyopita kwenye mahusiano ya nyuma. Yaani, ili utengeneze mahusiano ambayo yatampata mtu wa ndoto yako, lazima uweze kuachilia kila kilichopita. Inawezekana uliwahi kupita kwenye kipindi kigumu cha mahusiano, uliwahi kukataliwa, uliwahi kuumizwa, uliwahi kuteswa. Sasa ni wakati ambapo unatakiwa kuachilia kila kitu cha nyuma. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya ni kupona kutoka kwenye hayo maumivu ya nyuma. Kupona kutoka kwenye hayo maumivu ya nyuma. Sasa kupona ni process. Tuna vitabu vya namna ya kupona, lakini pia kupona ni tayari kuwa tayari kujiambia kwamba sasa nimechoka kuishi maisha ya tabu, nimechoka kuishi maisha ya kujikita kwenye mambo yasiyofaa. Lakini pia kupona ni kuwa tayari kureplace tabia ambazo hazifai kwa tabia zinazofaa, watu wasiofaa kwa watu wanaofaa, mazingira yasiyofaa unayareplace na mazingira yanayofaa. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kuishinda hofu ya kuonekana kwamba umeachwa. Sasa wengi wanaishi kwenye maisha ya hofu kwamba wamepitwa na wakati, mara muda umesha kwenda, hawana namna ya kufanya na mambo hawadhani kama yataenda mbele. Sasa wengi wanapoachika huwa wanapoteza ujasiri, wanapoteza amani, wanapoteza furaha. Sasa unapopoteza hayo, ina maana yanakufanya kila mtu uanze kumwona ni mbaya, lakini pia uanze kustuka na kuhisi kama maisha yako hayako fair, lakini pia hauna kibali wala neema kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, lazima ujue kwamba sasa hapo lazima uanze kutafuta mtu sahihi wa ndoto yako. Weka mipango mikakati, jiwekee malengo, lakini tengeneza mazingira rafiki ili aweze kuvuta mtu aliye sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukizingatia haya mambo manne, ina maana itakuwepo possibility kubwa sana ya kuja kupata mpenzi wa ndoto yako. Nataka nikukumbushe usiache kufuatilia vitabu vyetu, lakini pia na ushauri wetu ambao utaweza kukuletea matokeo chanya na kukufanya mtu mkuu duniani. We love you, God bless you. Thank you for watching.